Yes, presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye amejifunza kucheka ukubwani. We ni familia yangu. Ukiendelea kunitazama ndivyo mimi ambavyo napata moyo wa kuendelea kufanya vile ambavyo kila siku wanavifanya, yani namaanisha kukuletea habari ambazo zinakuwa zina trend mjini, zile ambazo zinakuwa zimetrend kinoma noma kwenye aidha kwenye mitandao ya kijamii, ama ni vile tu yanawahusu mastaa fulani. Sasa leo design kama tunajua kwamba ESMA Platnumz amekuwa ni miongoni mwa mainfluencer wakubwa kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, na pia tunafahamu kuwa ESMA Platnumz kama ambavyo inajieleza ni mdogo ama ni dada unaweza kusema wa Diamond Platnumz, ila bwana wiki hii hapa ametokwa na povu design kama mzee limewaumiza vichwa watu wengi na wakahusishwa watu wengi pia kwenye hilo povu. Unajua nani na nani? So endelea kunisikiliza ili uweze kupata kile ambacho kinajili. Bwana ESMA Platnumz ameweza kuandika kupitia Insta story yake kuhusiana na wale wanadada ambao wanafanya surgery. Tunajua sasa hivi wanadada wengi hususan wenye majina wamekuwa wakifanya hivyo. Wengi wao wamekuwa wakihudhuria kule Uturuki na sehemu nyingine ambazo huduma hizo zinapatikana. Sasa ESMA Platnumz akasema kwamba msiishie tu kutulingishia kwenye picha kuhusiana na ile mionekano ambayo huwa wanaitengeneza, lakini pia wakimaliza kufanya surgery wahakikishe kwamba yale makovu ya visu na vitu kama hivyo yanakuwa wanahakikisha kuwa yanapotea, kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi kwa wale ambao wanakuwa wako kwenye dating nao, wakisema kwamba yale makovu design kama yanawatisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya comments kuwa nyingi na mwanadada Hamisa Mobetto design kama ndo watu wengi walikuwa wame comment kwenda kwake ama kumuhusisha, na hii imekuja baada ya kuposti picha Hamisa Mobetto akiwa nje za nchi akiwa amewaka kinoma noma, na ESMA Platnumz ndo yeye akaweza kuandika Insta story yake na watu wakaunganisha matukio na kusema kwamba bila shaka ESMA Platnumz ametupa dongo ama ametupa jiwe kizani kuelekea kwa Hamisa Mobetto bwana. Lakini baada ya maneno kuwa mengi sana na watu kumzungumza sana Hamisa Mobetto, akarudi tena ESMA Platnumz na kuandika pia kwenye Insta story yake akisema kwamba design kama mnajua kuna harusi ama nina harusi na mnataka kunigombanisha na watu ambao design kama vile ndo watakuja kuhudhuria kwenye harusi, au mnataka harusi tuifanye wawili tu. Hiyo ndio alimaliza hivyo ESMA Platnumz. So iko ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi na kimekuwa kina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi imekuwa wanajaribu kutia maneno kuhusiana na swala hilo hapo. Kwa hiyo ameomba sana watu wasimchafue bwana, maana wahudhuriaji sherehe wenyewe ndo hawa. Na tujikumbushe tu katika hiyo hiyo comment pia amesema kwenye harusi hiyo ama harusi ambayo anatarajia kuifunga this time around, inamuhusisha Makonde. Watu wengi wakazani bwana ni Konde Boy, lakini iliweke sawa hilo bwana, sio Konde Boy. Basi tumalize hivi mpaka wakati mwingine nitakapokuwa na habari nyingine katika sehemu hii ndiko ambapo kikaango huwa kinawahusu mastaa mbalimbali na watu wengine tofauti tofauti wenye majina yao mjini, au vipi? Presenter dunia nzima, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na hii hapa ni Line Plus TV. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa familia yangu.